Lakini pia tuna kitu chingine kikubwa ambacho tutakifanya tarehe 2. Itakuwa ni uzinduzi wa upakaji rangi wa majengo ya Mji Mkongwe. Mamlaka ya Mji Mkongwe ikishirikiana na kampuni ya Infinity imekusudia kupaka rangi majengo yote ya Mji Mkongwe bila kujali la serikali, la mtu binafsi, na hii itakuwa ni bure. Kwa hiyo siku hii tutafanya uzinduzi huo kwa kuonesha ishara kwa mgeni rasmi ya kuonesha upakaji wa rangi wa kuanzia. Tayari rangi zipo njiani, tutarajia muda wote inshallah container zikaingia kwa ajili ya kuanza zoezi hilo. Litachukua pengine mwaka mmoja miwili, lakini litaanza mwezi ujao inshallah rasmi.
Mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Today, natumai mzima wa afya. Na leo tukiwa tuko katika mamlaka za Mji Mkongwe, ambapo mkurugenzi wa mamlaka ya Mji Mkongwe akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na maadhimisho ya siku ya Mji Mkongwe duniani. Maadhimisho hayo ambayo yataanza tarehe 30 mwezi huu na kumalizika tarehe 3 Disemba.
Kama tunavyojua Mji Mkongwe ni mji sio tu wa kitalii, lakini mji wa urithi wa dunia ambao tuna mji mmoja tu wa urithi wa dunia kwa Zanzibar ambao ni Mji Mkongwe, lakini pia ni katika Tanzania, hata Afrika Mashariki, mji mkubwa ambao ni unahifadhi dunia na una majengo mengi na una vitu vingi tofauti ni Mji Mkongwe. Kwa hiyo hili kuna watu inawezekana wanaona Mji Mkongwe upo, tuna sheria nyingi, lakini hawajui kwa nini mji huu tuna uhifadhi. Kwa hiyo lengo la kuitana hapa ni kuambiana shughuli hiyo ya siku itakapokuwa, ili wananchi sehemu mbalimbali ambao watakuja, wenzetu pia kutoka Tanzania bara, kuja kuona namna tunavyoadhimisha mji huu, namna tunavyoipenda siku hii kama ishara ya mapenzi yetu kwenye Mji Mkongwe. Kwa hiyo kwa mara hii ambapo nafikiri mara ya tatu kwa ya nne kama sikosei kuadhimisha sherehe za Mji Mkongwe, tutaziadhimisha kwa aina tofauti ambapo itakuwa imefikia katika hatua nyingine niseme kubwa ya maturity ukilinganisha tulikotoka. Shughuli ya mara hii itachukua siku 4 kwa ujumla, ambapo tutaanza tarehe 30 hadi tarehe 3 mwezi wa 12. Kwa hiyo 30 Novemba mpaka 3 mwezi wa 12 tutakuwa na maonesho.
Pia amesema kuelekea katika maadhimisho hayo kutakuwa na maonyesho tofauti tofauti katika mji huo.
Maonesho haya yatalenga zaidi kwa wafanyabiashara, wajasiriamali wetu wa Kizanzibari ambao wanauza bidhaa zetu za asili. Kwa sisi mambo yetu ni uhifadhi. Na hizi ukiweka tofauti na miaka mingine kwamba mtu anakuja kuuza kitu, mara hii tunataka wageni ambao tunalenga wageni wetu ambao wapo wanakuja nchini waweze vile vile kuchangia kipato cha hawa watu, ukiacha kuona zile culture zetu, lakini pia kuwe na kipato kwa wale wajasiriamali wadogo. Vipi hii tutaifanya? Tutakachokifanya ni kwamba tutakuwa na maonesho haya ambayo yatakuwa ni live. Kwa hiyo mfano kama kutakuwa na wasusi watakuwa wanasuka, lakini live kusuka, kutakuwa na kupakasa live, kama kuna vyungu inaonesha live, halafu lakini pia na pale pale biashara inafanyika. Kama ni mikoba patakuwa na mikoba na makawa, lakini mtu yupo anapakasa ili mgeni na yeye apate fursa, akitaka atafundishwa kupakasa, na hii tunaamini itaweza kutufanyia itakuwa ni sehemu kubwa ya matangazo kwa mji wetu wa Zanzibar, lakini kwa culture yetu duniani. Tunajua mtu mmoja tunaweza akarekodi viral kama labda anatoka Ujerumani au Uingereza au Marekani, akirusha publicity yake ni kubwa mno kuliko hata pengine kwenda kukaa kwa kipindi cha redio. Kwa hiyo hii ndio lengo la kuweza kuweka hawa watu. Na tumeweka tarehe 30 kwa nini? Kwa sababu sherehe ya mara hii tumeichanganya na vitu vingine ikiwemo siku ya kuweza tunasema kupunguza udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo tuko pamoja na Asma Mwinyi Foundation pia katika kuadhimisha, katika kushajihisha kuondoa udhalilishaji wa kijinsia siku ya tarehe 1. Kwa hiyo Mji Mkongwe mara hii ni mdau mkubwa wa ile siku katika mambo mbalimbali, katika kuchangia kufanya siku ile iwe nzuri, na ni sehemu moja ya shamra shamra za kuadhimisha siku ya Mji Mkongwe ni kushiriki katika marathon. Na hii pia tuna katika swala zima la utalii, sababu Mji Mkongwe huwezi kutofautisha Mji Mkongwe na utalii. Tunataka wenzetu ambao watakuja kukimbia hapa, ambao wengi tunajua watatoka bara, watatoka Kenya na maeneo ya karibu, ni kwamba waweze kukaa zaidi Mji Mkongwe, waweze kukaa zaidi Zanzibar, ili waweze kutumia. Ndio lengo la utalii, ni kutumia, si kutembea tu, ni kutembea lakini na kutumia. Ili wakae lazima watafutie kitu cha kufanya hapa Zanzibar. Kwa tumeiweka jioni siku ya tarehe 1 ya marathon, jioni majira ya saa 9, watu ambao watajiorodhesha kupitia marathon Au kupitia kwetu sisi tutakuwa na matembezi kwenye maeneo yetu mapya ya Mji Mkongwe ambayo tunayaboresha. Tumezoea wakija wageni tunawapeleka mara nyingi kanisani au majengo yale ya zamani. Mara hii malengo yetu ni kuwatembeza watu katika bustani zetu ambazo tayari tumeshazijenga kama bustani ya Mnazi Mmoja, kupeleka bustani ya Africa House kuonesha vipi itakuwa, lakini vile vile tuna jengo letu la Old Fort kwenda kuwatembeza vipi litakuwa, waone kabla halijamalizika vipi jengo lilikuwa na vipi litakuwa. Lakini pia Mahakama Kuu itakuwa ni jengo la museum ya kisheria, na sasa hivi kuna marekebisho makubwa, pia tutawatembeza watu waone itakapokuwa. Tuna hamams, lakini pia tuna makumbusho ya makaburi ambayo pia watu wengi bado hawajaiona. Siku hiyo tutafanya, itakuwa kiingilio ni bure kwa ajili ya wageni wakae zaidi kuweza kuona vitu hivyo, lakini wakikaa pia wataweza kufanya matumizi.
Maji wa Zanzibar Today, kama tulivyomsikia mkurugenzi wa mamlaka ya Mji Mkongwe kuwa kuelekea katika maadhimisho ya Mji Mkongwe kutakuwa na maonesho mbalimbali ambayo yatafanyika ndani ya mji huo kama vile mavazi ya asili, urukaji wa makwachu kwa vijana na kadhalika. Nikiripoti kutoka Mji Mkongwe, Afwa Rashid, Zanzibar Today.